Julius Nyerere, na hao ni Yanga Sports Club wakiwa wanawasili hapa wakitokea kule Kongo ambapo walicheza mchezo wa kukamilisha kundi D kombe la shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa goli 1-0. Unaona hapo huyo ni Joy Romalisa Mutambala akiwa miongoni mwa wachezaji wa mwanzoni kabisa kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. TV, kazi yetu sisi ni kuzungumza michezo. Tuna Juma Shabani lakini pia naye akiwa amepokewa hapa na mzee wa nyumba. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club. Si haba mashabiki wa Yanga wamejitokeza hapa, lakini pia namuona mshambuliaji wa Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele akiwa anawasili hapa akiwa amepokewa pia na familia yake, unaweza kuona hapo akiwasili na yeye katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Mpishe kwanza huyu ende. Yaani kuna chakula ya Kongo hapa. Chakula inasumbua.
Umeleta Zawadi.
Jamani. Mumwache kwanza, mpishe kwanza huyu. Mechi ilikuwa ngumu
Shusha kidogo jamani.
na hivi nina njaa hii maki itaikula sasa. Mechi ilikuwa ngumu na tulijua kucheza kule Lubumbashi uwanja wa Mazembe sio rahisi na kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na kumaliza vizuri.
Mmemaliza vizuri mkiwa mnaongoza kundi na sasa mnasubiri draw kwa ajili ya kwenda kucheza robo finali. Ninyi wenyewe kama wachezaji, hii inawapa motisha kiasi gani kule ambako mnaelekea?
Kwanza muda ambao tulitoka Tunisia baada ya kupoteza na Monastir, nilirudi hapa nikaongea tena na nyie. Nilisema tulikosea na tulienda kujipanga. Tumejipanga na nyie mmeona jinsi ambavyo tulikuwa tunacheza na tumefanikiwa kumaliza wa kwanza. Kwa hiyo hii tunaisahau. Hapa tunaangalia robo finali.
Mayele, mnatamani nini sasa katika mchezo unaofuata kama wachezaji?
Tuna michezo mengi. Hapa tuna mechi ya FA na Geita tarehe 8 na tuna mechi tarehe 11 na Kagere na tarehe 16 na Simba. Nadhani ni mechi tatu, ni mechi ngumu sana, na hapa kesho tunaingia kambi kwa kujiandaa kwa mchezo hii.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga.
Yaani nawashukuru sana kwa sababu kuna mashabiki wengi walikuja Lubumbashi wametusapoti. Yaani nawashukuru sana, nawapongeza kwa upendo wao na hivi wametusaidia ya kufanikiwa kufanya vizuri.
Zawadi yetu.
Zawadi ipo hiyo. Unaona nimekuja na beki nyingi,
Umebeba nini
yani watu wengi waliniagiza Mkongo. Mkongo yani.
Wa Yanga Sports Club TJ pamoja na Kennedy Musonda wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere.
Against TP Englebert Mazembe.
It was okay. Tough game, but we did everything to get the 3 points. Yeah.
Is there anything that coach have been told you concerning the game before playing?
No, I think the message was clear that we needed to show that we are serious and that we are ready to win the group, and we went there and showed. Yeah.
How do you feel by Young Africans now to be on the top of the table against the other opponents?
Yeah, it feels good. It feels good because we have to show the whole Africa that we are not just the best in Tanzania, but we are also good enough to be the best outside Tanzania.
After the games, as a players, which thing do you talk, you and other players, concerning the next stage?
No, it's one game at a time. We don't really talk about other games. When a game, we take every game one game at a time, focusing on every game that is there. Then when that game comes, I think it's almost like we forget And then when a game comes, then we focus on the game. So it's one game at a time.
Okay.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.